This year we are trusting God, not just for the rent of this place, but we are trusting God for the money to be able to buy this place and own it because it is the will of God. Members are encouraged to make one pledge this year. This pledge will help us paying rent, buying the land. We would love to build a very permanent, permanent house of the Lord. We also desire, because the Lord said this is a prayer center, we'd wish also to have the prayer center running. We also know that the building behind us is part of us, so it will really help us in contributing in our prayer center and also the offices of this church. Kwa sababu hiyo ndio tunataka tuweze kununua. You can see that is our church. Bwana Yesu asifiwe. That is our vision. I hope everybody can see. Hiyo ndio ile maono ambayo tuko nayo. Another club. Bwana asifiwe. We want to have parking. Hizo magari ni mingi sana. Tunataka kuwa na mahali ambapo that is our seating capacity, and we cannot do it here until we own it. Bwana asifiwe. We have Mama Care Foundation ambayo inahitaji ofisi. We have JK Medias, they need their own offices. Tuko na Women Interceding for the Nation, wanahitaji ofisi zao, na tuko pia na the Home of the Elderly. Na hizi mambo zote zinatungojea sisi tuweze kuzifanya. Kwa hivyo ningetaka na ningeuliza tena, everybody make a pledge. Patana na Madam Elizabeth, make a pledge. Shtua Mungu wako. This year shtua Mungu wako. Bwana asifiwe. Jiamini kama vile tumeambiwa hapa. Mushtue na hiyo pledge ukimwambia, kumbuka tulisema na wewe, kwa hivyo tutafanya nini? Tutatimiza. Na ni ya kazi yake, sio ya kazi yetu. Kwa hivyo najua Mungu atatutendea. Yaani nahisi ni kama nisirudi hapa niende pale. Bwana asifiwe. So mfanye haraka ndio nifike pale, na hilo jambo litampendeza Mungu. That is our vision. That is our prayer, and that is the prayer the God that talked to Apostle Jane Kamau alimpatia hayo maono. Kwa hivyo we are on the right track of the Lord as we purpose to buy this place.